Things that we learn today,
Kutokana na yote tuliyojifunza leo,
there is something that you must never forget.
kuna jambo moja ambalo hupaswi kusahau kabisa.
Your thoughts
Mawazo yako.
can never be smarter than the present place where you are.
Mawazo yako kamwe hayataweza kuzidi kiwango ulichonacho sasa.
The place where you are right now, the position where you are occupying,
Nafasi au hatua uliopo kwa sasa,
so your thought can never be higher than that.
mawazo, jinsi unavyofikiri, jinsi unavyowaza, haiwezi kutenda kazi kwa kiwango cha juu zaidi.
And your blessing can never be higher than that.
Na baraka zako nazo haziwezi kuwa zaidi ya hiyo hatua.
So, in order to think wiser and better,
Hivyo basi, ili uweze kuwaza kwa namna ya juu zaidi,
we've learned that we need to move forward.
tumejifunza kwamba ni lazima tuchukue hatua ya kwenda mbele.
So let's give our mother a big clap. God bless you, mama.
Tumpigie mama yetu Apostle Lilian makofi tena. Mungu akubariki mama.
Amen. You might be seated.
Tunaweza kuketi.
The subject that I brought for you is the mystery of becoming a tree of life.
Somo ambalo nilikuletea inaitwa Siri ya Kufanyika Kuwa Mti wa Uzima.
The mystery of becoming a tree of life.
Siri ya Kufanyika Kuwa Mti wa Uzima.
But before that, there must be a preparation.
Lakini kabla ya hapo ni lazima kuwepo na maandalizi.
I said there must be a preparation.
Lazima kuwepo na maandalizi.
Before you can become a tree of life,
Kabla hujafanyika kuwa mti wa uzima,
you must be prepared to move from the level that you were before
lazima uandaliwe kuondoka katika kiwango au hatua uliokuwa awali kufikia hatua nyingine, kwenda kwenye kiwango kingine.
to another level. To another level. You have to move from the position that you are before
Lazima uondoke katika hiyo nafasi ambayo ulikuwa na kuenda kwenye hatua nyingine.
to another position. Now, this position, the position that you are right now, you cannot move yourself from there.
Sasa nafasi hii au nafasi ulionayo sasa, hauwezi kujiondoa kutoka pale.
Why?
Kwa nini?
Because you have no ability of moving yourself from there.
Ni kwa sababu hauna uwezo ya kujiondoa kutoka pale ulipo.
But there is somebody that have all the ability is going to move you from there to another level.
Lakini kuna mtu ambaye ana uwezo wote, atakuhamisha kutoka pale ili uingie katika kiwango kingine.
And I see somebody going to another level.
Ninamuona mtu mmoja akienda katika kiwango kingine.
I see somebody going to another level.
Namuona mtu hapa akienda kwenye kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name. Now, let's lay the foundation
Tuweke kwanza msingi.
that we are going to go slowly, slowly with
Tutaenda taratibu au polepole na hiyo msingi
until we get to the mystery of becoming the tree of righteousness.
hadi tutakapofika katika kujifunza siri ya kufanyika kuwa mti wa uzima.
In order for you to become a tree of righteousness,
Ili ufanyike kuwa mti wa haki,
you must first be set up.
ni lazima kwanza uandaliwe au uwekwe sehemu fulani.
You must first be set up by God.
Lazima uandaliwe kwanza na Mungu.
God is in the business of setting his children up in this season.
Mungu yuko katika hatua au harakati za kuwaandaa watoto wake katika msimu wa leo.
God is in the business of setting his children up in this season.
Katika msimu huu Mungu yuko bize anaandaa watoto wake.
Why is he setting you up?
Kwa nini anakuandaa?
He's setting you up for a purpose.
Ni kwa ajili ya kusudi maalum.
He's setting you up for you to become something.
Anataka ufanyike kuwa kitu maalum.
He's setting us up for us to become a tree of life.
Anataka tufanyike kuwa miti ya uzima, miti ya haki,
The tree of righteousness. The planting of the Lord.
pando la Bwana.
Now, when you talk about setup,
Sasa unapozungumzia kuandaliwa,
the setup can be negative and also can be positive.
kuandaliwa kunaweza kuwa hasi au kunaweza kuwa chanya.
I want you to listen carefully and write because I'll be teaching you.
Naomba usikilize kwa makini, na kama unaandika uandike.
The setup can be negative and also can be positive.
Maandalizi haya yanaweza kuwa hasi, yani mabaya, au yanaweza kuwa chanya ambayo ni mazuri.
It depends on who is setting you up.
Inategemeana na kwamba ni nani anayekuandaa.
Let me repeat that. Setup can be negative or can be positive.
Nasema maandalizi Yanaweza kuwa mazuri, yani chanya, au yanaweza kuwa hasi, mabaya.
I want you to understand the meaning of the word to set, to be set up.
Naomba uelewe maana ya neno kuandaliwa au ni kama vile kutegeshwa,
So, thank you. To set you up.
kukuandaa au kukutegesha.
When it is negative,
Kama ni hasi mbaya,
you are being set up for destruction.
maana yake ni kwamba unaandaliwa ili uingie kwenye maangamizo.
Even in the Bible, there were people that were set up for destruction.
Hata kwenye Biblia kuna watu ambao waliandaliwa kwa ajili ya kuangamizwa.
I'm not looking at the negative side per se,
Sasa mimi sitazami huo upande wa kuandaliwa kwa mabaya,
but I want you to understand the negative side so that you can appreciate the positive side.
lakini nataka sana uelewe kwamba kuna upande ambayo ni ya mabaya, ili ujue na uelewe vizuri upande ambaye ni nzuri.
In the Bible, Samson was set up.
Kwenye Biblia Samsoni alitegeshwa au aliandaliwa.
He was set up by a woman called Delilah.
Kuna mwanamke aitwaye Delila ambaye alimtegeshea au alimtegesha kwa mabaya.
You know the story.
Unafahamu hiyo habari?
Delilah pretended that she was in love with Samson.
Huyo mwanamke Delila alijifanya kwamba yuko kwenye mapenzi mazito na Samson,
But Delilah had a mission.
lakini kumbe alikuwa na mpango wake.
She had a mission
Alikuwa na mpango wa kwake
to destroy him.
ambaye ilikuwa ya kumharibu au kumwangamiza Samson.
It doesn't matter whether she knew it or not.
Haijalishi kama Delila alielewa kwamba anamwangamiza Samson au la,
Her mission was to destroy him.
lakini mpango wa utendaji wa Delila ilikuwa kumwangamiza Samson.
Then she had to use some strategies
Kwa hiyo ilibidi atumie mbinu au mkakati
to get the secret
ya kupata hiyo siri ambaye ni ya Samsoni.
that Samson was having. Samson felt it in his spirit
Samson alihisi katika roho yake
that this woman is setting me up.
kwamba huyu mama ananiandaa kwa kitu fulani.
Let me tell him lies.
Ngoja nimdanganye huyu mama.
Sorry, let me tell her lies.
Ngoja nimdanganye kwanza.
He told Delilah lies.
Kwa hiyo Samsoni akamdanganya Delila,
My power is this place.
akamwambia eti nguvu zangu ziko katika kitu fulani.
And Delilah told the soldiers,
Na Delila akawaambia wale maaskari
the Philistines, the enemies,
ambao ni maadui zake Samsoni,
and they came and took Samson.
na wakaja ili wamchukue Samsoni.
But the secret that Samson revealed to Delilah
Lakini kumbe hiyo siri ambaye Samsoni alikuwa amemwambia Delila mara ya kwanza ilikuwa amemdanganya, sio kweli.
was not a true secret. So Samson came out
Kwa hiyo Samsoni akatoka
and beat all the soldiers.
akawapiga wale maaskari wote.
So Delilah tried again.
Basi Delila akajaribu tena.
You see, when enemy plan to set you up,
Unajua adui anapoanza kazi yake ya kukuandaa au kukutegesha,
they will penetrate into your mind.
anaingia katika fikra zako.
Because Samson, I can say he was a stupid man. Sorry.
Naweza mimi kabisa kusema Samson alikuwa mjinga,
Because Samson have seen the handwriting on the wall
kwa sababu Samsoni aliona ramani ya Delila au matendo ya Delila kwamba huyu mwanamke
that this woman, she's setting me up.
ananitegesha au ananiandaa kwa mabaya.
And she's not setting me up for good thing.
Haniandai kwa mambo mazuri,
She's setting me up for destruction.
ananiandaa ili niangamizwe,
She's setting me up for death.
ananiandaa ili nife.
But because of what is called stupid love,
Lakini kwa sababu ya upendo wa kijinga,
or I call it stupid lust.
au mimi nasema ni matamanio ya kijinga,
Many of us, we are in that kind of lust.
hata sisi tuko kwenye tamaa za namna hiyo.
Many of you, you are in that kind of lust.
Wengi wenu mko kwenye tamaa za namna hiyo, hamjui kwamba mnaandaliwa kwa mabaya, mnategeshwa.
You don't know that you are being set up. So Samson continued to reveal
Kwa hiyo Samsoni aliendelea kufunua
until Samson told her the truth.
Hadi siku moja Samson akamwambia Delila ukweli wa nguvu zake.
And at the end of the story, Samson was destroyed.
Na mwisho wa hiyo habari Samsoni aliangamizwa.
So Samson was set up for destruction.
Kwa hiyo Samsoni aliandaliwa kwa ajili ya kuangamizwa.
So let's learn from that.
Tujifunze kutokana na hiyo.
But that is not our point tonight.
Lakini jioni ya leo hiyo sio pointi yetu.
Our point is that God also can set you up.
Pointi yetu leo ni kwamba Mungu mwenyewe naye anaweza kukuandaa.
I said God also can set you up.
Mungu vile vile anaweza kukuandaa.
And when God starts to set you up,
Mungu anapoanza kukuandaa,
the way the devil operates,
namna ambavyo na shetani anafanya kazi yake,
you will not see it as something good.
utaona kama vile ni kitu kizuri.
But when the enemy is setting you up,
Lakini adui anapokuandaa kwa maangamizo,
the enemy will make it as if it's something good.
adui anajifanya kama vile anakuandaa kwa jambo jema.
So God knows to set his people up.
Sasa Mungu anajua namna ya kuandaa watu wake.
Somebody say amen.
Amen.
I was set up by God.
Mimi mwenyewe niliandaliwa na Mungu.
I was set up by God.
Nilitegeshwa au niliandaliwa na Mungu.
I thought God hated me.
Nilifikiri eti Mungu amenichukia
When he told me to leave Nigeria,
aliponiambia niondoke Nigeria.
and he said he's going to give me everything.
Nikafikiri kwamba atanipa kila kitu.
That was my thought.
Hayo ndio yalikuwa mawazo yangu.
But God was setting me up,
Lakini kumbe Mungu alikuwa ananiandaa
but not for destruction.
sio kwa ajili ya kuangamizwa.
When God starts to set you up,
Mungu anapoanza kukuandaa,
he's setting you up for greatness.
anakuandaa kwa ajili ya kuwa mkuu.
The setting up of God is for greatness.
Maandalizi ya Mungu ni kwa ajili ya ukuu wako.
Can you repeat that after me? Say the setting up of God.
Sema maandalizi ya Mungu.
Say the setting up of God
Rudia haya maneno nyuma yangu. Sema maandalizi ya Mungu
is for greatness.
ni kwa ajili ya ukuu,
It's not for destruction.
sio kwa ajili ya maangamizo.
So God started to set me up.
Kwa hiyo na mimi Mungu akaniandaa.
He closed all the door to money.
Alifunga milango yote ya kupata pesa.
He closed all the door to help.
Alifunga milango yote ya msaada.
Then he was punching me, move, move, move.
Lakini huku ananipiga ngumi kwamba ondoka, ondoka uende ninakokutuma.
How will I go?
Nitaendaje?
Do you know what?
Unajua nini?
I succumbed to the setting up of God.
Niliunga mkono maandalizi yake Mungu.
I began to walk from Nigeria.
Nikaanza kutembea kutoka Nigeria.
I suffered.
Niliteseka, nililia,
I cried. I was in pain.
nilikuwa kwenye maumivu.
But that setup is what made me what I am today.
Lakini maandalizi hayo ndiyo yamenisababisha niwe jinsi nilivyo leo.
So when you talk about transformation,
Kwa hiyo unapozungumzia mabadiliko
it's like you are being set up.
ni kama vile unaandaliwa.
You are being set up for something better.
Ni kwamba unaandaliwa kwa kitu kilicho bora zaidi.
But you have to succumb to it.
Lakini lazima uiunge mkono maandalizi.
I don't know how many of you are ready tonight.
Je, wangapi wako tayari kuunga mkono maandalizi hayo?
I don't know how many of you are ready tonight.
Wangapi wako tayari?
Please turn your Bible
Fungua Biblia yako
to 1 Samuel chapter 2.
katika Samueli wa kwanza sura ya pili.
1 Samuel chapter 2,
Samueli wa kwanza sura ya pili.
and we read verse 8.
Tutasoma mstari wa 8.
I want us to read it together. Please give us on the screen.
Naomba tusome pamoja ikiwa imewekwa kwenye screen.
As he's putting it on the screen, let me read in English for us to understand. Those who are watching us at home. He raised up the poor out of the dust and lifted up the beggar from the dunghill, to set them among princes and to make them inherit the throne of glory. For the pillars of the earth are the Lord's. He has set the world upon them.
Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 8. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Are we ready? Thank you. Are we ready to read together, everybody?
Tuko tayari kusoma kwa sauti pamoja?
All over where you are, over there, very loud.
Popote ulipo, tafadhali soma kwa sauti.
Are you ready? 1, 2, read.
Soma. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mtaji kutoka jaani, Ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Yes.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake.
Bow down your heads and let us pray.
Tuinamishe vichwa tuombe.
Our Father and our God, we thank you
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru
for this season.
kwa ajili ya msimu huu.
In this Penuel, you are setting us up for greater and mighty things.
Katika Penueli hii unatuandaa kwa ajili ya mambo makuu.
You are setting us up to become the tree of righteousness.
Unatuandaa Kufanyika kuwa miti ya haki.
Preparation might be tough,
Maandalizi yanaweza yakawa magumu, lakini sisi tuko tayari kuandaliwa na wewe.
but we are ready for your preparation. Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you for understanding.
Asante kwa uelewa.
For those who are watching us at home, those who are here, in the name of Jesus, the spirit of revelation is released upon you now.
Kwa wale ambao wanatutazama kutoka nyumbani na wale ambao wako hapa, katika jina la Yesu, roho wa ufunuo inaachiliwa juu ya kila mmoja sasa, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name. Somebody say amen.
Amen.
According to this scripture,
Sawa sawa na andiko hili,
God
Mungu
decided to set up his own children.
anaamua kuwaandaa au kutegesha watoto wake.
Now, to set them up, people that are nobody,
Anaandaa watu ambao hawastahili,
people that have no names.
watu wasio na majina.
Like you, you have no names.
Kama wewe hauna jina, mimi mwenyewe sina jina,
I have no name. We are what we are today because of the name of Jesus Christ.
bali tuko hapa tulipo leo kwa sababu ya jina la Yesu.
We are what we are today because of the name of Jesus Christ.
Tuko jinsi tulivyo leo kwa sababu ya jina la Yesu Kristo.
The Bible says, he raised the poor from the dust.
Biblia inasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini.
Wow. God was not looking at those who are rich.
Mungu wala hakuwatazama wale ambao ni matajiri,
He's not looking at those who have the ability.
hawaangalii wale ambao wana uwezo,
He's looking at those who are ready to be prepared.
bali anatazama wale ambao wako tayari kuandaliwa, wale ambao ni wanyonge, sio maskini tu,
The poor, not just poor, the poor that are in the dust.
wale wanyonge ambao wako mavumbini.
You have been in the dust for a long time.
Wewe umekuwa mavumbini muda mrefu.
What is the meaning of being in the dust?
Maana ya kuwa katika mavumbi ni nini?
It means the place where you cannot do anything for yourself.
Ni kwamba uko mahali au sehemu ambapo huwezi kufanya chochote, lakini umefika Penueli,
But you have come to Penuel, the place where you can see God, the place where God can lay hold on you and pull you up.
mahali ambapo utaonana na Mungu uso kwa uso, mahali ambapo Mungu anaweza kukushika mkono na kukunyanyua juu.
Why?
Kwa nini?
God is in the business of transforming his own people to go to another level.
Ni kwa sababu Mungu yuko katika kazi ya kubadilisha watu wake ili wafike katika kiwango kingine, ili wafike kiwango kingine.
To go to another level. So the Bible says, you that you are poor, he lifts you up.
Kwa hiyo Biblia inasema wewe ambaye ni maskini mnyonge, atakuinua, atakunyanyua kutoka mavumbini.
He raised you up from the dust. I don't know how many people are in the dust today.
Sijui watu wangapi hapa wako mavumbini leo.
I don't know how many people think that everything is over today.
Sijui watu wangapi hapa wanafikiri yote yamekwisha.
If you look at your friends, they are better than you.
Ukitazama marafiki zako, wao ni bora kuliko wewe.
You are calling the name of Jesus every day.
Wewe unaliita jina la Yesu kila siku.
You are going to the church every day.
Wewe unaenda kanisani kila siku.
You are praying every day.
Wewe unafanya maombi kila siku.
You are fasting every day.
Wewe unafunga chakula kila siku.
But your situation remains the same.
Lakini hali yako inabaki vile vile.
The Bible says God is coming to raise up the poor from the dust.
Biblia inasema Mungu anakuja kuwainua wanyonge kutoka mavumbini.
I see you being raised up tonight.
Ninakuona ukiinuliwa.
I see you being raised up tonight.
Ninakuona ukiinuliwa leo.
I see you being raised up tonight.
Ninakuona ukiinuliwa leo.
Rise on your feet anywhere you are right now.
Simama popote ulipo sasa.
My message to you is prophetic in nature.
Ujumbe wangu kwako ni wa kinabii.
This year is prophetic in nature.
Mwaka huu ni mwaka wa kinabii.
I want you to say, Oh Lord.
Naomba useme, Bwana.
Listen, before you say that, I want you to understand this.
Naomba uelewe.
You must acknowledge
Lazima ukubali
that you are poor.
kwamba wewe ni mnyonge.
You must acknowledge it.
Lazima ukubali kwanza.
Because if you don't know that you are in trouble,
Kwa sababu kama hutambui kwamba kuna Tatizo, hauwezi kutatua matatizo hayo.
you cannot solve the problem. You have to acknowledge.
Lazima ukubali kwamba kuna tatizo.
God is looking for those who will acknowledge.
Mungu anatafuta wale ambao wanatambua kwamba kuna tatizo.
Are you ready tonight? I say, are you ready tonight?
Je, uko tayari?
Say, Heavenly Father,
Sema, Baba wa mbinguni,
it is true
ni kweli
that I am poor
kwamba mimi ni mnyonge
and I'm in the dust.
na niko mavumbini,
But you have said,
lakini umesema
this week,
juma hili,
you are raising me up.
unaniinua juu.
Oh Lord, raise me up.
Bwana, nipandishe juu, niinue kutoka mavumbini.
Raise me up from the dust. Open your mouth and pray that prayer in the name of Jesus.
Omba namna hiyo.
Prophesy upon yourself.
Mungu, ni juma hili ni zamu yangu ya kuinuliwa kutoka mavumbini. Ninakubali na ninatambua kwamba niko mavumbini. Ninakubali na kutambua kwamba siko mahali sahihi katika maisha yangu, kiwango changu sio sahihi.
Yes. Raise me up. Raise me up from the dust.
Natambua kwamba sijafikia yale ambayo umenikusudia.
Raise me up from the dust.
Niinue, niinue, niinue kutoka kwenye aina yoyote ya mavumbi.
Ahayagabakatusaya.
Niinue kutoka kwenye aina yoyote ya mavumbi. Niinue katika jina la Yesu.
Ayelure sobregedia lagada.
Niko tayari, niko tayari unitengeneze. Niko tayari uniandae katika jina la Yesu.
In Jesus' name. What is the dust?
Mavumbi ni kitu gani?
It's prophetic.
Kumbuka tunazungumza ni juma la kinabii.
Prophetic week. What is the dust?
Mavumbi ni kitu gani?
The Bible says it raises the poor from the dust.
Biblia inasema huwainua wanyonge kutoka mavumbini.
Don't make mistake.
Usikosee.
When you talk about the poor, it's not talking only about those that have no money.
Unapozungumzia wanyonge, hazungumzii tu wale ambao hawana fedha.
The poor, they are in the dust.
Wanyonge wako mavumbini.
The same are the sick people.
Wa hao hao, hao ndio wagonjwa pia.
Because in the dust, there are termites.
Kwa sababu kwenye mavumbi kuna sisimizi.
In the dust, there are all kinds of insects that is eating you.
Kwenye mavumbi kuna aina mbalimbali ya wadudu ambao wanakung'ata.
In the dust, there are mites.
Kwenye mavumbi kuna chawa.
In the dust, there are bad things there.
Kwenye mavumbi kuna mambo mabaya.
God said, you have been in the dust for a long time.
Mungu anasema umekuwa mavumbini kwa muda wa kutosha.
I am taking you out of the dust.
Ninakuondoa kwenye mavumbi.
I am taking you out of the dust.
Ninakuondoa mavumbini.
Why?
Kwa nini?
God said, I made you from the dust of the earth.
Mungu alisema nilikuhuluku kutoka kwenye mavumbi ya ulimwengu au ya dunia.
Now you are out of the dust.
Sasa umekuwa sehemu ya mavumbi.
You see, when God made Adam, the Bible says he formed him from the dust.
Mungu alipomuumba Adam, Biblia inasema alimtengeneza kutoka kwenye mavumbi.
And when he finished forming him, he releases himself
Na Mungu alipomaliza kumtengeneza, Mungu akajiachilia upumzi yake ndani ya Adamu.
into Adam, and the dust that was lying down,
Na hiyo vumbi au mtu wa vumbi ambaye alikuwa amelala chini, Adam ambaye alikuwa amelala chini akasimama wima.
Adam that was lying down, stood up tall. And when you stand up, something will happen.
Na wewe ukisimama kuna kitu kitatokea.
The dust will be under your feet.
Vumbi inakuwa chini ya miguu yako.
But before he stood up, Adam was lying in the dust.
Lakini kabla Adamu hajasimama, Adam alikuwa amelala mavumbini.
Adam was in the dust.
Adam alikuwa mavumbini.
God formed him.
Mungu alimtengeneza.
God transformed him.
Mungu akambadilisha.
God made him.
Mungu akamfanya.
And when he finished there, he breathed on him.
Alipomaliza
The Bible says, the breath of life, and Adam that was in the dust stood up.
akampumulia. Biblia inasema pumzi ya uzima. Na Adamu ambaye alikuwa mavumbini akasimama wima.
Ladies and gentlemen, when you are standing, all the dust and under your feet.
Mabibi na mabwana, unaposimama mavumbi yote yanakuwa chini ya miguu yako.
Today you are going to stand and put the dust under your feet.
Leo utasimama na utaweka mavumbi chini ya miguu yako.
Sickness is under your feet.
Magonjwa chini ya miguu yako.
Poverty under your feet.
Umaskini chini ya miguu yako.
Because you have been made by God.
Kwa sababu umetengenezwa na Bwana.
Who is going to transform you?
Nani atakubadilisha?
It is Jehovah himself.
Jina lake ni Yehova.
He said, I have come to raise you from the dust.
Anasema mimi nimekuja kukuinua kutoka mavumbini.
Say, oh Lord, I am ready.
Sema, Bwana, niko tayari kuinuliwa.
Open your mouth and prophesy in the name of Jesus Christ.
Niko tayari kuinuliwa kutoka mavumbini. Mwambie Bwana,
Prophesy, prophesy. I am ready. I am ready.
jitabirie.
I am ready.
Sema niko tayari.
I am ready. I am ready.
Sema niko tayari. Tangaza, tangaza.
Tangaza kwa kumaanisha. Sema Bwana,
I don't know the kind of dust that you are in.
sijui aina ya mavumbi ambayo wewe umesimamia.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
You are not more lying down. You are standing.
Haujalala tena, umesimama wima.
That is why I told you to stand up.
Ndio maana nimewaambia msimame, kwa sababu unaposimama wima, mavumbi yote yako chini ya miguu.
Because when you stand up, the dust will be under your feet. Now the dust is under your feet.
Mavumbi yako chini ya miguu yako.
Tell the dust, tell the dust, I've been raised by God.
Mwambie vumbi, sema na vumbi, sema nimeinuliwa na Mungu, nimeinuliwa na Mungu.
I've been raised by God. Your ministry, your ministry, your church may be in the dust.
Huduma yako, huduma yako, kanisa lako labda iko mavumbini, lakini sasa Mungu anasema nakuinua, nakuinua.
But right now, God said, I am raising you up. I am raising you up. I see somebody being raised up tonight.
Ninamuona mtu akiinuliwa, namuona mtu akiinuliwa sasa.
I see somebody being raised up tonight. Your business that is not moving forward.
Biashara yako ambayo haiendi mbele, naiona ikiinuliwa sasa, kwa sababu Biblia inasema anainua wanyonge kutoka mavumbini.
I see somebody being raised up tonight. Because the Bible says, He raised the poor from the dust. See God raising you up right now.
Na wewe uone Mungu akikuinua, na mimi namuona Mungu akikuinua sasa.
I see God raising you up right now. I see God raising you up right now.
Namuona Mungu akikuinua sasa.
I see God raising you up right now.
Namuona Mungu akikuinua sasa.
I see God raising you up right now.
Namuona Mungu akikuinua sasa.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Somebody say amen.
Amen.
Now say this one loud. Say, I've been raised.
Sema nimeinuliwa.
I can't hear you say, I've been raised.
Sema nimeinuliwa.
Say, I've been raised.
Nimeinuliwa.
Do you understand that?
Je, umeelewa hilo?
You were made from the dust.
Umeumbwa kutoka kwenye mavumbi.
The dust wants to keep you to itself.
Vumbi inataka kukung'ang'ania.
You are made from trouble.
Uliumbwa kutoka kwenye matatizo.
The trouble wants to keep you.
Matatizo yanataka kukung'ang'ania.
You are made from poverty.
Ulitengenezwa katika hali ya umaskini.
None of you here have a parent that are millionaires and billionaires.
Hakuna mtu yoyote hapa ambaye wazazi wake walikuwa mabilionea au mamilionea.
You are made from lack of knowledge.
Ulitengenezwa katika mahali penye ujinga.
None of you are born with kingdom knowledge.
Hakuna mtu yoyote hapa alizaliwa akifahamu siri za ufalme.
The dust want to keep you there.
Vumbi inataka kukung'ang'ania ubaki pale.
But when God made Adam from the dust,
Lakini baada ya Mungu kumtengeneza Adamu kutoka kwenye mavumbi, alimpumulia
He breathed on him the breath of life.
pumzi ya uzima.
The word that you are hearing this week,
Neno ambalo unasikiliza wiki hii,
those are the breath of life.
hizo ndio pumzi ya uzima ya Mungu.
And as that word is penetrating into you,
Na hilo neno linapoingia ndani yako,
you are not going to remain lying down.
hautabaki kuwa umelala chini.
Ladies and gentlemen, you were lying down before.
Mabibi na mabwana, ulikuwa umelala mavumbini awali, kabla ya pumzi ya mwenye enzi kukufikia.
Before the breath of the Almighty came to you. The Bible says in the book of Job, the Spirit of the Lord God has made me,
Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu kwamba Roho wa Bwana ameniumba
and the breath of the Almighty is giving me life.
na pumzi ya Mwenyezi inanipa uzima.
You have been lying in the dust for a long time.
Umekuwa umelala mavumbini kwa muda, lakini kwa neno la Mungu ambalo linakufikia, kwa neno la Mungu ambalo linakupenya, hautaendelea kulala mavumbini.
But by the word that is penetrating to you, by the word that is penetrating to you, you are not going to lie down. You are not going to lie on. You are not going to lie on.
Hautaendelea kulala mavumbini. Hautaendelea kulala.
You are going to rise up.
Utasimama wima.
Ladies and gentlemen, when you rise up, when you rise up, you are standing, your feet is touching the ground.
Mabibi na mabwana, ukisimama, ukisimama, unasimama wima. Miguu yako inagusa ardhi.
The dust, they are on the ground.
Mavumbi yako pale.
So God said, I am raising you, the poor, from the dust to stand tall.
Mungu anasema ninakuinua maskini kutoka mavumbini kusimama wima.
And that is who you are.
Na ndivyo ulivyo wewe.
I said, that is who you are.
Ndivyo ulivyo wewe aliyesimama.
If you believe, you say, amen.
Amen.
You might be seated.
Tuketi.
Number two,
Jambo la pili,
we are preparing ourselves to become the tree of righteousness.
nimesema tunajiandaa ili tufanyike miti ya haki.
Are we ready to read that scripture? Give us, don't remove that scripture, please.
Tafadhali usiondoe andiko hilo.
Give us that our scripture, 1 Samuel 2:8.
Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 8.
Are we ready to read? I will stop you on the way. Everybody loud. Don't read from your book. Read from the screen in Kiswahili.
Tutasoma kwa sauti kutoka screen.
One to read.
Inua mnyonge kutoka mavumbini.
Okay, let's start again. Are you ready? One to read.
Soma.
Uh-huh. Stop there. Number two, he said he lifted up the beggar from the dunghill.
Jambo la pili, humpandisha muhitaji kutoka jaani.
Hey. He lifted up the beggar from the dunghill.
Humpandisha muhitaji kutoka jaani.
You've been a beggar all this time.
Umekuwa muhitaji kwa muda huu wote.
Apostle told us on the first day
Siku ya kwanza jana mtume alituambia
that when you lack knowledge,
kwamba ukikosa maarifa,
actually when you lack knowledge, you lack God.
kusema ukweli, mtu ambaye amekosa maarifa ni kwamba hana Mungu.
When you lack knowledge, you lack God.
Mtu aliyekosa maarifa ni kwamba amemkosa Mungu.
This scripture says, he lifted up the beggar.
Andiko hili linasema humpandisha muhitaji.
Today, church, they are like beggars.
Leo makanisa au kanisa la Mungu ni kama waombaomba.
When I say church, I don't mean buildings.
Sizungumzii majengo.
I mean people.
Nikisema kanisa namaanisha watu.
Because when you say Church of Christ, it's the same as people of Christ.
Ukisema kanisa la Kristo ni kwamba unazungumzia watu wa Kristo.
Are we together? They are beggars.
Wengine ombaomba.
And that is why Church of Christ jump everywhere.
Na ndio maana kanisa la Kristo inapungua kila mahali,
Jump everywhere.
linarukaruka kila mahali, linazurura kila mahali, wakiomba.
Go everywhere. Begging. What do they beg for?
Wanaombaomba nini?
They beg for health.
Wanaomba afya.
Church, children of God,
Kanisa, watoto wa Mungu
we remain beggars.
watabakia kuwa ombaomba.
We have remained beggars.
Tumefanyika kuwa ombaomba, tunaomba afya.
Beg for health. Half of people that are going up and down, they are looking for healing.
Nusu ya hawa walokole ambao wanazurura kila mahali wanatafuta uponyaji.
Beg for prosperity.
Watoto wa Mungu wanaomba kwa ajili ya mafanikio, wanaombaomba kwa ajili ya chakula,
Beg for food. Beg for all kinds of things.
wanaombaomba mambo mbalimbali.
But the more they go to beg,
Lakini kwa kadri wanapozurura kuombaomba,
the poorer they become.
ndivyo wanavyozidi kudidimia kuwa maskini zaidi.
I've never seen a rich person
Sijawahi kumwona tajiri yoyote
that look at a beggar
ambaye alimtazama ombaomba na kusema wewe ni ombaomba, na akachukua huyu tajiri hundi
and say, wow, you are begging, and take a check and write a check of 10 million.
na akamwandikia huyo ombaomba hundi ya milioni 10, na akamwambia ombaomba, chukua milioni 10.
Take. I've never seen anything like that.
Sijawahi kuona wala kusikia kitu kama hicho.
The only thing you can do
Kitu pekee ambacho unaweza kufanya kwa mtu ombaomba ni kutafuta pesa hiyo ambayo ni change.
is to look for a change. Look for silver
Unatafuta silver
or 1,000
au buku, alafu unamkabidhi.
and give to them. Why?
Kwa nini?
Because they are beggars.
Ni kwa sababu ni ombaomba
And you want them to remain a beggar.
na unataka wabaki pale kuwa ombaomba.
Nobody on this earth
Hakuna mtu yoyote hapa duniani
can change the lives of a beggar.
ambaye ana uwezo wa kubadilisha maisha ya ombaomba.
Nobody on this earth.
Hakuna, huwezi kubadilisha maisha ya ombaomba.
Even if you try to change their lives,
Hata kama ukijaribu kubadilisha maisha ya mtu wa namna hiyo, maisha ya mtu wa namna hiyo haiwezi kubadilishwa.
their life cannot be changed. Why?
Kwa nini?
The begging spirit is living inside of them.
Hiyo roho ya ombaomba inaishi ndani ya mtu wa namna hiyo.
But there is somebody.
Lakini kuna mtu
He said, if you are ready,
alisema, kama wewe uko tayari,
if you can come to Penuel,
kama wewe utafika hapa Penueli, kama utamnijia mimi.
if you can come to me, I will lift up the beggar
Huyu mtu anasema ninamuinua mnyonge na muhitaji kutoka jaani.
from the dunghill. It means I'm going to lose you.
Maana yake ni kwamba nitakufungua.
When you talk about dunghill,
Ukizungumzia jaani,
dunghill is a very bad place.
jaani ni sehemu pabaya kabisa,
It's a place of torment.
ni mahali penye mateso,
It's a place of stinking.
ni mahali panaponuka,
It's a place of all kinds of animals.
ni mahali ambapo kuna wadudu na wanyama mbalimbali,
It's a place of being chained down.
ni mahali pa kufungwa chini na minyororo,
It's a place of being possessed by Evil spirit.
Ni mahali pa kutawaliwa na mapepo.
But because you have decided to come to me,
Lakini kwa sababu umeamua kuja kwa Mungu Penuel, Mungu anasema namuinua huyo muhitaji kutoka jaani.
I will lift up the beggars from the dunghill. By lifting him or her up,
Nitakapomuinua huyo muhitaji,
I'm removing the spirit of begging.
ninaondoa hiyo roho ya ombaomba,
I'm taking them to another level.
ninawapeleka kwenye kiwango kingine.
Listen to me.
Nisikilize,
There is a level of being poor,
kuna kiwango cha kuwa maskini
and there's another level of being a beggar.
na kuna kiwango kingine tofauti cha kuwa ombaomba.
Are you hearing what I'm saying now? There's a level of being poor.
Unanielewa? Kuna kiwango ambacho unaweza kuitwa maskini.
If you are in the level of being poor,
Kama wewe ni mnyonge au maskini, nitakuinua.
I will raise you up. If you are in the level of begging,
Kama uko katika kiwango cha kuombaomba, nitakuinua.
I will lift you up. So that what will happen, are we ready to read now?
Ili nini itokee? Tuko tayari?
Everybody open your eyes and your mouth and read. 1, 2, read.
Ili
No. Let's start from beginning.
tuanze mwanzoni.
1, 2, read.
Soma. Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe.
Uh-huh. Uh-huh. Ili, nataka hiyo neno ili. Kuna sababu.
I want that word.
Mwambie jirani yako kuna sababu.
Tell your neighbor there's a reason.
Are you hearing me now? The Bible says,
Biblia inasema
he raised up the poor from the dust
humuinua mnyonge kutoka mavumbini,
and lifted up the beggars from the dunghill
humpandisha mhitaji kutoka jaani,
to set them, wow, to set them up, to set them among the princes.
ili awaketishe pamoja na wakuu.
Can you see what is going on here?
Wakuu ni wana wa mfalme.
Hey, hey, hey. You are a poor person yesterday.
Ulikuwa mnyonge jana, ulikuwa ombaomba jana, lakini leo
You are a beggar yesterday. But today, you are being lifted and set up
unainuliwa na kuwekwa,
to be among the princes.
kuketishwa pamoja na wana wa mfalme.
Who are the princes?
Hawa wakuu au wana wa mfalme ni kina nani?
The princes are the children of the king.
Wana wa mfalme au wakuu ni watoto wa mfalme.
Now, let me tell you something about the princes.
Ngoja nikwambie kitu kuhusu hawa wakuu.
They've never been poor before.
Hawajawahi kuonja umaskini.
They don't know what poverty is.
Hawajui umaskini ni kitu gani.
Those are the princes.
Hawa ndio wana wa mfalme au wakuu.
The princes, they don't beg.
Wana wa mfalme sio ombaomba.
They lift up their head like this.
Wanaweka kichwa namna hii.
They walk gallantly and triumphantly.
Wanatembea kwa mkodo hadharani.
Everything is done for them.
Kila kitu wanatendewa.
But look at yourself.
Lakini hebu jiangalie
From the village where you came from,
kutoka kwenye kijiji ulichotokea.
you're poor. Your great-great-grandfather, they were poor.
Wewe ni mnyonge. Babu wa babu yako alikuwa mnyonge, maskini.
Your great-great-grandmother were poor.
Bibi wa bibi yako naye alikuwa maskini, mnyonge.
You too, you are poor.
Na wewe mwenyewe ulizaliwa mnyonge.
You are a beggar.
Wewe ni ombaomba.
Now God said, when I finish with you, you are going to be standing with princes.
Sasa Mungu anasema nitakapomaliza kukushughulikia utakuwa unaketi pamoja na wakuu, wana wa mfalme.
You are going to be standing with princes.
Utasimama pamoja na wakuu.
There is a reason for that.
Kuna sababu ya hiyo.
There's a kind of metamorphosis here.
Kuna mabadiliko ya ndani yanayotokea na yanaonekana nje hapa.
You have to understand what I'm saying.
Lazima unielewe vizuri.
Even if I'm speaking from the high level, understand what I'm saying.
Hata kama naongea kwa viwango vya juu, tafadhali elewa.
Poor,
Mnyonge, maskini,
poor, a beggar, overnight,
ombaomba, kwa usiku mmoja tu
you are now standing with princes.
umefanyika unasimama pamoja na wana wa mfalme wakuu.
Who can do that on this earth?
Ni wanadamu gani anaweza kufanikisha hilo?
Nobody can do that.
Hakuna mwanadamu anayeweza kufanya.
Only Jesus Christ can do that.
Ni Yesu Kristo tu ndio anaweza hiyo.
Only Jesus Christ can do that.
Yesu Kristo tu ndio anaweza kufanya hiyo.
How dare you?
Utadirikije?
How dare you?
Unadiriki vipi?
Even if you have been washed,
Hata kama umeoshwa, hata kama umevaa vizuri, hata kama wamekupa fedha,
even if you have been clothed, even if they give you some money, how can you be working with the princes?
wewe maskini mnyonge utaendaje kutembea pamoja na watoto wa mfalme?
What will be your testimony?
Utakuwa na ushuhuda gani pale?
What will be the word that you'll be sharing together?
Utaongea nini na watoto wa mfalme?
They have never experienced what you have experienced.
Kwa sababu hawajawahi kukutana na umaskini wako.
They've never been poor before.
Hawajawahi kuwa wanyonge wala maskini.
They've never been beggars before.
Hawajawahi kuwa ombaomba maishani.
But God said, it doesn't matter the level that they are being.
Lakini Mungu amesema, haijalishi wako kwenye kiwango gani, ninakupeleka kwa kasi.
I am taking you on the high speed. I'm taking you on the high speed to join with the princes.
Ninakupeleka kwa kasi ili usimame na watoto wa mfalme.
Because until you become a prince,
Kwa sababu ni mpaka utakapofanyika mkuu, ni mpaka na wewe ufanyike mwana wa mfalme, hauwezi kukaa kwenye kiti cha enzi.
until you become a prince, you cannot occupy the throne. There's a throne prepared for you.
Kuna kiti cha enzi umeandaliwa.
Everybody has a throne.
Kila mtu ana kiti chake cha enzi.
I'm not talking about throne that is in heaven.
Sizungumzii kiti cha enzi mbinguni, nazungumzia hapa duniani.
But on this house, you have your own throne.
Wewe una kiti chako cha enzi.
I say you have your own throne.
Ninasema kila mtu ana kiti chake, lakini ili uweze kuketishwa
But before you can get to your throne, you must be metamorphosic.
lazima ubadilishwe kutoka ndani hadi nje.
You must be metamorphotic.
Lazima ubadilishwe kabisa.
You must be changed from one level.
Lazima ubadilishwe.
Mama Apostle said, you move from this level to this level, to this level.
Mama Apostle alisema unatoka hatua hii kwenda hatua nyingine, kwenda hatua nyingine tena, kwenda mbele zaidi.
Forward ever, backward never.
Kamwe hakuna kurudi nyuma.
There is nothing like going backward.
Hakuna kurudi nyuma.
You go forward.
Lazima uende mbele.
Let me show you.
Ngoja nikuonyeshe.
You were here before.
Ulikuwa hapa awali,
You step up one.
ukakanyaga ngazi ya kwanza, ukaenda ngazi ya pili, unaenda ngazi ya tatu.
And you go to another one. You go to another one. There is nothing like this.
Hakuna kurudi nyuma, kwa sababu njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, inang'aa zaidi na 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 zaidi,
For the part of a just person, it's a shining light. It shines brighter, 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 until you get to among the princes.
hadi usimame pamoja na wana wa mfalme.
Then you stand with the princes.
Ukisimama na hawa wakuu, uko tayari?
Are you ready now? Ask your neighbor, are you ready now?
Muulize jirani yako, uko tayari?
Let's read that scripture again.
Tusome tena kuanzia mwanzo.
From the beginning. 1, 2, read.
Soma. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Mama.
Somebody shout hallelujah.
Haleluya!
Only the princes
Ni wana wa mfalme tu
can occupy the throne.
ndio wanaweza kukaa kwenye kiti cha enzi.
What is the meaning of occupying the throne?
Kukaa katika kiti cha enzi ina maana gani?
It means to become a king.
Maana yake ni kwamba Kufanyika kuwa mfalme.
I'm going somewhere.
Kuna mahali naelekea.
Only the princes
Ni wana wa mfalme au wakuu
have the right
tu ndio wana haki
to inherit the throne.
ya kurithi kiti cha enzi.
Hey, but
Lakini wewe
you are poor.
ulikuwa mnyonge, huna haki.
You have no right. You are a beggar.
Yaani ukiwa mnyonge au ombaomba hauna haki.
You have no right. But God said, you may not have right in the physical.
Lakini Mungu akasema inawezekana katika hali ya kawaida hauna haki.
You may not have right in the physical.
Unaweza usiwe na haki katika hali ya kawaida.
But when I come to you and you accept me, I will give you the right that you do not deserve.
Lakini mimi Mungu ninapokujia na wewe ukinikubali, nitakupa haki ambazo hujastahili.
The poor, they do not deserve the throne.
Maskini wanyonge hawastahili kukaa kwenye kiti cha enzi.
The beggars, they do not deserve the throne.
Omba omba hawastahili kukaa kwenye kiti cha enzi.
Only people that deserve the throne,
Watu pekee ambao wanastahili
that can inherit the throne, are the princes.
au wanaweza kurithi ufalme, kiti cha enzi ni hawa wana wa mfalme.
So God said, I will take you slowly, slowly from being a poor person
Ndio maana Mungu akasema nitakuchukua polepole kutoka kwenye kuwa mnyonge
to another level of being a beggar.
kwenye kiwango kingine cha kuwa ombaomba.
From being a beggar to another level of being a prince.
Nitakutoa kwenye kuwa ombaomba, nitakupeleka kwenye kiwango cha kuwa mwana wa mfalme au mkuu.
Then you are going to inherit the throne.
Kisha wewe utarithi kiti cha enzi.
This throne doesn't belong to you.
Kiti cha enzi hiki sio haki yako.
Are you ready? Open your eyes.
Uko tayari? Fungua macho yako.
Let's read that scripture again.
Tusome tena.
1, 2, read from the beginning.
Soma. Umuinua.
No, wait. Now, loud. 1, 2, read.
Soma.
Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake.
There is a secret here.
Kuna siri hapa,
For the pillars of the earth
kwa kuwa nguzo za dunia zina Bwana, ni zake.
is the Lord's. That is why the Bible says, the earth is the Lord and the fullness thereof.
Ndio maana Biblia inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Every throne that is here,
Kila kiti cha enzi ambacho kiko hapa,
the throne of prosperity,
kiti cha enzi cha mafanikio,
the throne of having good houses,
kiti cha enzi cha kuwa na nyumba nzuri,
the throne of having good ministry,
kiti cha enzi cha kuwa na huduma nzuri,
the throne of having good children, family.
kiti cha enzi cha kuwa na familia, watoto bora,
Because everything are on the earth,
kwa sababu kila kitu kiko hapa duniani ni mali ya Mungu.
they belong to God. It doesn't matter what anybody says.
Haijalishi mtu yeyote anasemaje.
The earth is the Lord and the fullness thereof.
Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana Mungu wetu.
He is the owner of the pillar of the earth.
Yeye Mungu ndiye mwenye nguzo za dunia.
So because he owns the pillars of the earth,
Sasa kwa sababu yeye ndio mmiliki wa nguzo za dunia,
who can tell him not to do what he wants to do?
ni nani anaweza kumwambia Bwana asifanye kile ambacho amekusudia?
In Isaiah chapter 14,
Katika Isaya 14 Biblia inasema huu ndio mkono Bwana aliyonyoosha, ni nani awezaye kuirudisha?
the Bible says, this is the hand that the Lord has stretched forth. Who can turn it back? This is the hand that the Lord has stretched forth.
Huu ndio mkono ambaye Mungu amenyoosha, ni nani awezaye kuirejesha?
Who can turn it back? God has decided to change your life in this Penuel to make you to sit
Mungu ameamua kubadilisha maisha yako katika Penueli hii, kukusababisha uketi na kusimama miongoni mwa wana wa mfalme.
and to stand among the princes. Those princes, they've been there before you.
Wale wana wa mfalme wamekuwa pale kabla yako, ni wazee kuliko wewe, wana elimu kuliko wewe.
They are older than you. They have more education than you. Ladies and gentlemen, God said, when I finish with you and put you among the princes, you will be the one that you will inherit the throne of glory.
Mabibi na mabwana, Mungu anasema nikimaliza na wewe na nikuweka katikati ya wakuu, wewe ndiwe utakaye rithi kiti cha enzi cha utukufu.
Why?
Ni kwa nini?
How can you inherit the throne of glory?
Utawezaje kurithi kiti cha enzi cha utukufu?
You just came yesterday.
Ulikuja tu jana,
But there are some people here before.
kulikuwa na watu kabla yako.
God doesn't mind who were there before.
Mungu ajali hiyo, ajali kwamba nani alikutangulia, kwa sababu katika ulimwengu wa roho
Because in the spiritual world, overtaking is allowed.
kupishana na kumpita mwenzako inaruhusiwa kumpita mwenzako.
Overtaking is allowed. God is going to give you the anointing to begin to overtake everybody.
Mungu atakupa upako ya kupita wengine.
And let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu, hapa Tanzania hakuna polisi ambaye atakukamata
Here in Tanzania, there is no police that will arrest you by overtaking another car
kwa kuwa ume overtake gari ingine.
on the right corner, on the right place.
Ukimpita gari kwa upande wa kulia, ukiwa unaendesha gari
When you are driving and there's a place where you can overtake,
na kuna mahali ambapo unaweza kumpita gari aliyoko mbele yako, na ukimpita aliyo mbele yako, polisi hawawezi kukusimamisha, hawatakukamata.
then you overtake the person, they can't stop you. They won't arrest you. It's not your fault that God came and raised you up and lift you up
Sio kosa lako kwamba Mungu alikuja akakuinua, akakuinua juu kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye kuwa ombaomba, ili usimame na wana wa mfalme.
from the poverty, from being a beggar, to stand with princes. And when you get to the princes, you are looking at each other.
Na ulipofika pale kwa wakuu, mnatazamana, ghafla mfalme akafa, na mtu lazima akae kwenye kiti cha enzi.
Suddenly, the king died. Then somebody must occupy the throne. There are no thrones there.
Hakuna viti vya enzi, ni kiti kimoja cha enzi.
It's only one throne. There's a throne that is set for you.
Kuna kiti cha kwako,
There's a throne that is set for you.
kuna kiti umeandaliwa wewe.
One person must occupy that throne.
Ni mtu mmoja tu anaweza kukaa kwenye hicho kiti, na huyo ni nani?
And who is going to be that person? You that God has helped.
Ni wewe ambaye Mungu amekusaidia.
Thus says the Lord, I am coming to help my people that desire to receive from me.
Asema Bwana, nakuja kuwasaidia watu wangu ambao wanatamani kupokea kutoka kwangu.
I am coming to lift my people that always look unto me.
Ninakuja kuwainua watu wangu ambao wanatazamia,
People that are not being distracted by the thing that is happening on this earth.
watu ambao hawajasumbuliwa na vyote ambavyo vinaendelea hapa duniani, bila kujali chochote kinachoendelea.
No matter what is going on, their focus is on me.
Watu ambao wananitazamia, wananitazamia, niko tayari kuwainua na nitakuinua.
Their focus is on me. I am ready to raise them up. And I will raise you up. Don't be afraid.
Usiogope, usiogope, usiangalie chini, endelea kunitazamia, asema Bwana, na nitakuinua.
Don't be dismayed. Don't look down. Continue to look unto me, says the Lord. I will lift you up. People that have gone ahead of you, don't worry about them.
Wale ambao walikutangulia usijali, wale ambao wana zaidi yako usijali,
People that have more than you, don't worry about them. I am going to take you to a level where you are going to pass them, says the Lord.
nitakupeleka kwenye kiwango mahali ambapo utawapita,
For the throne of glory
kwa sababu kiti cha enzi cha utukufu ni mali yako.
belongs to you. Somebody say, I receive.
Sema napokea, sema napokea.
Say, I receive. Rise on your feet and prophesy upon yourself right now.
Simama ujitabirie,
Rise on your feet and prophesy upon yourself right now.
simama kabisa ujitabirie.
Prophesy upon yourself.
Sema hivi, sema Mungu ananichukua,
God is taking you from that level to another level.
ananiinua kutoka kiwango kile na kunipeleka kiwango kingine.
I'm speaking to pastors today.
Ninazungumza na wachungaji, nazungumza na watumishi wa Mungu, watumishi wa kike na wa kiume.
I'm speaking to the men of God today. To the women of God today. A new dawn has come in your life.
Mwanzo mpya umekuja, mapambazuko mapya yamekujifikia.
A new dawn has come in your life. You have fasted enough.
Umefunga sana, umefunga chakula sana, umeomba sana, umetoa dhabihu za kutosha.
You have fasted enough. You have prayed enough. You have made sacrifices enough. I have come, says the Lord.
Nimekuja, asema Bwana, nimekuona kwamba ni mnyonge, ninakuinua mavumbini, ninakuinua kutoka mavumbini, nitakuweka na wakuu.
I've seen you that you are poor. I'm taking you from that dust. I'm taking you from that begging, begging. I'm put you with the princes. And let me tell you something.
Na ngoja nikwambie kitu, hautakaa pale kwa wakuu tu, hautakaa kwa wana mfalme tu, utakaa kwenye kiti cha enzi, utakaa kwenye kiti cha enzi cha utukufu.
You are not going to end up with princes. You are not going to end up with princes. You are going to occupy the throne. I say you are going to occupy the throne. How many people are ready to occupy their throne tonight?
Wangapi wako tayari kukaa kwenye kiti chao?
I say, how many people are ready to occupy their throne tonight?
Nasema watu wangapi wako tayari?
Say, Heavenly Father.
Sema Baba wa mbinguni,
I can't hear you. Say, Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
I'm ready.
niko tayari,
I'm ready to be shifted
niko tayari kuondolewa
to my throne.
kuingia kwenye kiti changu cha enzi.
Now, you may not understand. What is that throne that you're talking about?
Labda mnauliza, mbona sielewi ni kiti gani cha enzi cha utukufu?
As we are standing, let's read together now, very loud, everybody.
Tusome pamoja andiko hilo.
One from beginning, one to read.
Soma.
The person that is going to do the job
Huyo atakayefanya hiyo kazi
is the owner of the pillars of the earth.
ndio mwenye nguzo zote za dunia.
Okay, watch this.
Sikiliza.
So you have nothing to be afraid of.
Kwa hiyo usiogope chochote.
Don't say, oh, what would they say about me?
Usiseme watasemaje kunihusu mimi?
Won't they say I've cheated?
Si watasema nimedanganya?
What about Jacob?
Je, vipi kuhusu Yakobo?
Are you hearing me now?
Namkumbuka Yakobo.
In God, there is no cheating.
Ndani ya Mungu hakuna kulaghai.
When God takes you by his hand
Mungu akikushika mkono na akikuinua juu ili ukae kwenye kiti cha enzi ambacho kilikuwa sio haki yako,
and lifts you up to occupy the throne that doesn't belong to you, it's not cheating.
hujalaghai.
Because the Bible says, God told his children, you are going to drink the milk of the cow that you have not kept.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu aliwaambia watoto wake, mtakunywa maziwa ya mifugo ambaye hamjafuga,
You are going to eat the fruit of the field that you have not planted.
mtakula matunda kutoka kwenye bustani ambaye hamjapanda,
You are going to live in the house that you have not built.
mtaishi kwenye nyumba ambazo hamjajenga wenyewe.
It's not my fault.
Sio kosa langu.
Tell your neighbor, it's not my fault.
Mwambie jirani yako, sio kosa langu, ni Mungu ndio ananifikisha.
It is God that is taking me there. I'm not a cheat.
Mimi sio mlaghai.
It is God that is taking me there.
Mungu ndio ananifikisha,
He's taking me to occupy the throne of glory.
ananipeleka nikae kwenye kiti cha enzi cha utukufu.
I will occupy my throne.
Nitakaa kwenye kiti changu cha enzi.
It doesn't matter what you say.
Haijalishi wewe unasemaje.
Tell your neighbor, it doesn't matter what you say.
Mwambie jirani, haijalishi wewe unasemaje, nitakaa kwenye kiti changu cha enzi.
I am occupying my throne. Somebody say, amen.
Nitakaa kwenye kiti changu cha enzi. Amen.
Now, the Bible says specifically
Biblia inasema moja kwa moja,
the throne of glory.
kiti cha enzi cha utukufu
Not just ordinary throne.
sio kiti cha enzi cha kawaida, ni kiti cha enzi cha utukufu.
It is the throne of glory. What is glory?
Utukufu ni kitu gani?
Glory is splendor.
Utukufu ni utele,
Glory is brightness.
ni mng'ao.
Glory is abundance.
Utukufu ni utele, wingi.
Glory is beauty.
Utukufu ni uzuri.
You that have been ugly before.
Wewe ambao ulikuwa na sura mbaya awali.
You that have never been having enough before.
Wewe ambao hujawahi kuwa navyo vya kutosha.
You that you are crying about your church before.
Wewe ambao ulikuwa unalia kuhusu kanisa lako.
God said, you are going to occupy
Mungu anasema utaenda kukaa kwenye kiti cha enzi cha utukufu, mahali pa kutoa amri, mahali penye mamlaka.
the throne of glory, the place of command, the place of authority. How many of you are ready for that this evening?
Wangapi wako tayari kukaa kwenye hicho kiti?
I say, how many of you are ready for that this evening?
Wangapi wako tayari jioni ya leo?
Say, Heavenly Father,
Sema, Baba wa mbinguni,
I am ready for my own throne.
niko tayari kwa ajili ya kiti changu cha enzi.
You are the one taking me there.
Wewe ndio unanifikisha hapo.
I am ready now.
Niko tayari sasa.
I am ready now.
Niko tayari sasa.
I want you to throw down some money and say, oh Lord, I'm ready. Just come and drop anything here.
Ninakualika,
You need to connect yourself to this one.
toa pesa yoyote, njoo urushe hapa chini mbele na ujiunganishe na utabiri huu.
Just drop it over there. In the name of Jesus Christ. And begin to join yourself with this prophetic word.
Anza kuja, jiungamanishe na hili neno.
You are entering into another level. The throne of glory.
Unaingia kwenye kiwango kingine. Ni kiti cha enzi.
The throne of glory. It doesn't matter what you have there. Say, oh God, I am entering into my throne.
Haijalishi umeshika shingapi. Wewe njoo rusha chini.
I'm occupying my throne in the name of Jesus Christ.
Rusha chini. Sema, najiungamanisha na hili neno la kinabii ninapoomba.
Yakapakusa. As I pray in the Holy Ghost, God is shifting you right now.
Mungu anakuondosha sasa, anakuhamisha sasa.
Is shifting you right now.
Mungu anakuhamisha.
Ribagataya, Rabagatoriada, Rebagatayadaya, Rikabosata, Rabaketeria.
Mungu anakuhamisha. Unahamishwa sasa. Rikebelelebosika burikete prakuta babruko toprekete.
I want to see people that want to move from that low level to the high level.
Nataka kuona watu ambao wanatoka pale walipo kwenda kwenye kiwango kingine.
I want to see the people that are ready to be lifted by God. I want to see the people that are ready to be raised by God from the dunghill, from the dusty place to the higher place.
Nataka kuona hawa watu rikaposoko topra. Nataka kuona watu ambao wako tayari kuhamishwa na Mungu, kuhamishwa na Mungu.
Rabosa, kekerusta de diandamaha. Yes, yes, yes.
Rikaposoko topre, rikatoprekele.
Continue to do that.
Na endelea, endelea kujiungamanisha, endelea kujiungamanisha, endelea.
Continue to do that. Continue to do that. Continue to do that. You are going to occupy your own throne.
We rusha tu, utakaa kwenye kiti chako cha enzi.
You are going to occupy your own throne.
Lazima utakaa kwenye kiti chako cha enzi,
Throne is not only in heaven.
sio tu mbinguni.
Not only in heaven.
Sio wewe hauna kiti cha enzi kule mbinguni.
You have your own throne here. And you are going to occupy your own throne.
Kiti chako cha enzi kiko hapa duniani, kiko hapa duniani.
I say you are going to occupy your own throne.
Utakaa, utaketi kwenye kiti chako cha enzi cha utukufu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are going to occupy your own throne. In the name of Jesus Christ. Are you ready now? Lift up your two hands.
Uko tayari sasa? Inua mikono yako miwili,
I want you to say this. Oh Lord,
sema, E Bwana,
you are the only one
ni wewe pekee
that can do this.
ndio unaweza kutenda hili.
See what the Lord has done.
Ona Bwana alichokifanya.
Whatsoever that you do
Chochote ufanyacho
stays forever.
kinadumu milele.
I'm ready
Niko tayari
to be raised
kuinuliwa
and to be lifted
na kupandishwa
so I can occupy my throne.
ili nikae kwenye kiti changu cha enzi,
The throne of glory,
kiti cha enzi cha utukufu,
the throne of abundance,
kiti cha enzi cha utele,
the throne of beauty,
kiti cha enzi cha uzuri,
the throne of acceptance,
kiti cha enzi cha kukubaliwa,
the throne of authority.
kiti cha enzi chenye mamlaka.
I am a king
Mimi ni mfalme
and I will occupy my throne.
na nitakaa katika kiti changu cha enzi.
Amen.